Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Guys, mambo inaendelea, sijui niseme ni kuharibika, sijui niseme ni kututhreaten, sijui niseme inatumaliza nguvu ama ni nini. Sababu we are praying, then tukiamka asubuhi tunatarajia that we are going to find good news, but chenye tunakuta vitu zingine hata hazieleweki, watu wangu, na sijui ni watu wako wengi sana kwa maombi ama what is happening. Sababu guys, I know wakati kuna wingi wa maombi ndio naye shetani kuna kuanga na wingi wa nguvu za shetani. The reason as to why I'm saying this ni sababu today I was watching the video of Kolo wakipeana the message about Senior Dave, wakisema that there is a spirit of death roaming ama the angel of death roaming, na kunasemekana that that angel of death anatafuta mahali anaweza ingia ndio waweze kumaliza Senior Dave. Hiyo kitu sijui nimefikiria nikataane nayo, nikarudi nikakumbuka nilisikia OCS akisema wanaweza toa Senior Dave kafara, na nikiangalia huyu angel mwenye anaitwa the angel of death, nikimwangalia hivi unaona tu hizi ni hizo nguvu za kishetani, ni hizo nguvu za makafara. Na ujue that sio OCS peke yake. OCS ameshirikiana na watu wengi sana, so ana communicate na kundi lake. So wanajadiliana chenye watafanya. So guys, mimi venye naweza sema ni kuambia Mungu, Mungu, nakumbuka Senior Dave akitoa dhabihu, you promised na ukasema that you are going to be with him, you are going to protect him, that your angels will be together with the Senior Dave. So for me I'm saying that Mungu niapiganie Senior Dave, sababu guys, nikiangalia binadamu wamejaribu sana, na wakati tunajaribu we are hoping that we are going to get Senior Dave, but mambo ingine nayo inakuja inachibuka, unasikia imekumaliza nguvu, unashindwa kwani tuko wapi, mpaka unaisha nguvu, unashindwa niendelee kuomba ama kunaenda aje. And so guys, nikikumbuka there is a photo that I posted na nikasema kuna mambo naona ikifanyika, and so tuzidi kuomba, tutie bidii sana kwa maombi. So today wakati nimeona hiyo message ya Kolo, nimekumbuka tu about that, nimekumbuka tu nikisema watu wazidi kuomba na tukuwe na nguvu tukiomba, si mchezo, sababu shetani na yeye amehapa. Shetani anataka damu guys, so we have to be very much careful. Tuombe na tuombe tukimaanisha kila mtu, hata kama ni kuweza kujinyima, watu wajinyime waombee Senior Dave, sababu mambo si rahisi venye tunafikiria, mambo si rahisi. Na pia mitume, mimi naweza sema pia wanatuchanganya, sababu asubuhi unasikia huyu mtume akisema mnafaa kufika mahali fulani masaa fulani, mwende msaidie Senior Dave, mnafaa kwenda na kifaa fulani, mwende msaidie Senior Dave. Tukikuja pande hii ingine nayo inasema that kuna that spirit of death roaming na inatafuta Senior Dave. Tunakuja tunachanganyikiwa, kwani kunaenda aje? But guys, so far as people are praying, I know that Senior Dave atainuka akiwa mshindi, hata kama watamuumiza, hawana nguvu na damu ya Senior Dave haiwezi kubalika kafara, watu wangu, sababu ya maombi haiwezi kubalika. So najua ambapo Mungu yupo kuna mwangaza, na mwangaza wa Mungu will always win. Shetani ananga nguvu. Shetani ananga mamlaka yoyote. So guys, tuzidi kuomba na tuzidi, yani let us pray for Senior Dave. Mi sometimes nakaa hivyo mpaka najiuliza, kwani siombi? Kwani am I singing? Kwani kunaenda aje? Alafu ukienda kuletewa ile ufunuo unaenda kuletewa, unaletewa ingine nayo inakushtua, unashangaa what is going on. So guys, tuzidi kuomba, aki tuzidi tu kuomba. Mambo si mazuri, mambo si mazuri, na vita inaendelea kukua kubwa, vita inaendelea kukua kali, si venye tunaona, sababu sometimes tunaangalia tunaona Senior Dave ako hapa tu anaenda kuokolewa, tunarudi tunafika mahali tunasikia giza imeingia, yani venye tulikuwa tunatarajia, sasa unasikia imeibuka ingine katikati inakuja inashikilia ingine, unaachwa pale katikati, unaanza kuuliza what is going on. So guys, sasa hivi naweza sema tumechoka.
Acha Senior Dave apatikane, watu wapumzike na watu wafurahie. So watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.